Abdalla Ndaruhalia ni mojawapo ya wanaoishi na ulemavu akisema kuwa ameishi na ulemavu huo kwa takriban miaka 39 sasa na kuwa anajivunia kuwa ameweza kuishi miaka hiyo mingi licha ya changamoto ambazo zimekuwepo. Baadhi ya changamoto ambazo ameweza kukumbana nazo haswa hapo awali ni kama vile unyanyapaa na kutengwa katika nafasi za ajira miongoni mwa changamoto zingine.
For 39 years. Sasa nimekalia wheelchair for 39 years na nikujivunia because hii life ya kumove one place to another as a person with a disability si rahisi. Kuadapt the function of this community si rahisi. Hapo mbeleni sisi tulikuwaga tumetengwa sana, tulikuwa hatusikiki mpaka Kibaki akakuja, the first person to hold to open our constitution ilikuwa ni ile siku Kibaki alikalia wheelchair, ndio tukaweza kupata Disability Act. Na hiyo kuvumilia kuendelea na kusoma challenges, hospitali hata hazikuwa disability friendly, hakukuwa na ile inclusion hata kwa mashule. Lakini kwa saa hii naona vile devolution counties zimekuja, kuna changes kidogo zimehappen kutu accept sisi as a persons with a disability. Tena mashirika yameweza kujitokeza kuweza kunenelea mambo ya unyanyapaa, kwa sababu tulikuwa na stigma sana. Ulikuwa ukiona mlemavu tu unamwona huyu mlemavu ni wa kupewa tu kila saa.
Usemi wa Abdalla ukiungwa mkono na Bwana Mule ambaye anakiri kuwa hatua zimepigwa katika kukabiliana na unyanyapaa nchini ikilinganishwa na hapo awali.
Sisi kama walemavu hatuna cha kuringia kujivunia nacho kwa sababu percentage yetu inakuanga 5% na mpaka saa hizi haijatimika katika any either of the two.
Lakini si hao pekee. Francis Kasioki kutoka kaunti ya Machakos amebaini kuwa changamoto mbalimbali ambazo wanaoishi na ulemavu wanazipitia ni kama kupata elimu bora, kwani gharama ya elimu kwa walemavu ni ya juu sana ikilinganishwa na ya wasioishi na ulemavu.
We realize that there are gaps that we need to address, especially on education, that is even inclusive education. Special needs education has become a challenge because it's a bit expensive for parents and most of them cannot afford. We request the government to ensure that, and the county government, to embrace inclusive education for one, where children with their different disabilities can learn together and fight their challenges and overcome their obstacles and barriers as they make it in life. It also makes it possible for them to learn together and actually grow together and fight stigma as it relates to disability. The other
Watatu hawa ni miongoni mwa watu wanaoishi na ulemavu waliojitokeza katika siku ya walemavu katika kaunti ya Machakos. Ingawaje wanaoishi na ulemavu wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali, mashirika tofauti yamejitokeza ili kusaidia kukabiliana na changamoto hizo. Mojawapo ya mashirika hayo ikiwa ni shirika la Agency for Disability and Development in Africa katika kupata elimu bora kama anavyosema Joe Musembi.
So currently in ADDA we are having a project known as Inclusive Education in Machakos County. We are dealing with 38 schools in Machakos County from all the sub-counties, whereby we've done training of the teachers.
Hafla hii ikiadhimishwa katika kaunti mbalimbali. Hafla ya kitaifa imeadhimishwa katika kaunti ya Bungoma ambapo waziri wa leba Alfred Mutua amehimiza uwepo wa nafasi za ajira kwa walemavu nchini.
Kuna watu wanakupenda.
Immaculate Karimi, makala ya Undugu Afya.